Bwana Yesu asifiwe. Naomba tushukuru. Baba, nakushukuru tena kwa sababu ya nafasi hii ambayo umetupatia. Nasi Mungu tunajiweka chini ya mkono wako na chini ya uwepo wako, tukiomba Baba ukapate kusema nasi na kutuhudumia tena sawasawa na kusudi lako. Asante kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambaye yuko tayari kwenda kutuhudumia tena katika kipindi hiki. Nasi tunajiachilia chini ya uwepo wako, tukimruhusu Roho Mtakatifu akapate kusema nasi, na mkono wako Mungu uwe pamoja nasi. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Hebu fungua nami kile kitabu cha Zaburi. Zaburi ile sura ya 2 mstari wa 8. Kitabu cha Zaburi sura ya 2 mstari wa 8. Zaburi sura ya 2 mstari wa 8, Biblia inasema, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako, na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Kwa hiyo Biblia inasema omba. Mungu anasema tumuombe. Tutakapokubali kuomba, amesema atatupa mataifa kuwa urithi wetu. Lakini najua kwamba tunayo mambo mengi sana ndani ya familia ambayo tunayahitaji. Kwa hiyo Mungu ametoa nafasi na ametoa kibali na ruhusa kwetu kuweza kumuomba. Na yeye tukimuomba amesema atatupa. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo mengi tunayahitaji katika familia yetu. Tunatamani tumuone Mungu akifanya mambo kadha wa kadha katika familia yetu. Kwa hiyo ni kwamba yuko tayari kufanya pale tunapomuomba. Haleluya. Tunapokubali kuomba, yeye yuko tayari kufanya na atatimiza kile ambacho tunatamani aweze kutupatia katika maisha yetu. Katika kipindi hiki cha tatu, nataka tuangalie jambo lingine. Katika kipindi hiki cha tatu, nataka tuone jambo lifuatalo: kuvunja agano la mauti katika familia. Katika kipindi hiki cha tatu, nataka tuende katika jambo hili, kuvunja agano la mauti katika familia. Katika kipindi cha tatu tuone jambo hili, kuvunja agano la mauti katika familia. Bwana Yesu asifiwe. Kuvunja nini? Agano la mauti katika familia. Jambo hili ni la msingi sana ambalo tunatamani tusimame mbele za Mungu kwa niaba ya familia zetu katika kuvunja agano la mauti au agano la kifo katika familia. Na familia zetu, najua kwamba kila mtu aliyoko ndani ya familia, hili swala la agano la mauti linahusika katika maisha yake. Na wengi tunafuatiliwa na mauti au familia zetu zinafuatiliwa na mauti kwa sababu ya kitu kinachoitwa agano. Agano linaweza likawepo ndani ya familia, na agano linaweza likatenda kazi ndani ya familia, na hilo agano likaleta matokeo au likaleta madhara katika wanafamilia ambao wanaishi ndani ya familia zao. Kwa hiyo lisipovunjwa hilo agano la mauti, litatengeneza mazingira ya mauti katika familia. Sasa itategemea ni mauti inayohusika na vitu gani, kwa sababu kuna mauti inayoua mtu na kuna mauti inayoua vitu alivyonavyo mtu. Hata kama haijamuua mtu, lakini mauti inaweza ikaua vitu alivyonavyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Mwanzo ukitazama ile Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 na Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 anasema, Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ukiendelea pale chini unaona ni Mungu anaanzisha ndoa pamoja na familia ya Adamu. Na Mungu alipoanzisha familia ya Adamu alikusudia uhai wake uwemo ndani ya nini? Ya familia. Na ndio mpango wa Mungu na kusudi la Mungu alipoanzisha familia. Kama tulivyoongea kwamba Mungu ndio mwanzilishi wa familia za wanadamu. Kwa hiyo Mungu alipoanzisha familia alikusudia uhai wake yeye Mungu utawale na kuwemo ndani ya familia. Lakini ukitazama familia zetu au ukitazama familia za wazazi, sivyo ilivyo kwamba ule uhai wa Mungu uko ndani ya familia. Unaona familia ya kwamba zinafuatiliwa na zinaandamwa na mauti. Mauti ambayo inaweza ikajitokeza katika ndoto au katika uhalisia kabisa wa maisha ya wana familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule mstari wa mlango wa 4 mstari wa 8 anasema, Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Kwa unaona katika familia ya Adamu kunatokea mauti ndani ya familia ya Adamu, watoto wake wanauana. Nimekwambia kwamba Mungu alikusudia uhai wake uwemo ndani ya familia. Lakini pamoja na kwamba Mungu kusudi lake ni jema katika familia kwamba uhai wake utawale au uhai wake uwemo ndani ya familia, lakini mauti pia nayo inaweza ikawemo ndani ya familia. Kwa hiyo tunaona familia ya Adamu inafunikwa na kitu kinachoitwa mauti, na matokeo yake watoto waliozaliwa ndani ya familia, mmoja anaamua kumuua ndugu yake. Na haya mambo yapo ya mauti kuandama familia zetu. Mwaka 2016 nilifanikiwa kuonana na vijana watatu wa familia moja. Walinifuata wakaniambia, mtumishi, tunaomba uweze kutuombea, sisi ni wanafamilia. Nikauliza, mnataka kuombewa kwa ajili ya nini? Kila mmoja akaeleza hitaji lake. Lakini kijana wa mwisho katika ile familia, yeye hitaji lake akasema, naomba uniombee, naandamwa na mauti. Nikamwambia, kwa nini unaandamwa na mauti? Akasema, hata mimi sijui, lakini mauti inaniandama sana, naomba mtumishi unisaidie. Wakati alipokuwa anaeleza, nikamuuliza, nyumbani kwa wazazi wenu wote ambao mlizaliwa katika familia, wote mnaishi? Akasema, hapana, kuna ndugu zetu wanne wameshafariki. Kwa nini walifariki? Wakaelezeleza pale, lakini walikuwa hawana uhakika wa kile ambacho kimetokea katika familia. Baadaye nikamwambia, kama wazazi wenu wataruhusu. Akasema baba hayupo ila mama yupo. Nikasema kama mama yenu ataruhusu, naomba nifike nyumbani kwenu ili tufuatilie ile jambo. Kwa sababu ile kijana niliona kwamba mauti inayomfuatilia iko kwenye familia yao. Ingawa hayuko nyumbani kwao, yuko nje ya nyumbani kwao anafanya kazi, lakini bado mauti ya familia inamfuatilia. Wakazungumza na mama yao, mama yao akatoa ruhusa kwamba hakuna shida mtumishi afike. Nikaondoka nao tukaenda nyumbani kwao. Nilipofika nikaonana na mama yao, tukazungumza mambo kadha wa kadha.
Ndio mama akaniambia, umeona hizi picha hapo ukutani, ni watoto wangu ambao wamefariki. Nikasema okay, wamefarikije au wamekufaje? Ndo akanieleza mazingira ya vifo vya kila mmoja kufariki. Baadaye nikamwambia mama, inaonyesha kabisa ndani ya familia kuna kitu kinachoitwa mauti ambacho kinaendelea kutenda kazi, na huyu kijana wako huyu wa mwisho na yeye tayari ameshaanza kufuatiliwa na hiyo mauti kwa ajili ya kumuua. Kwa hiyo nataka uelewe ya kwamba mauti inaweza ikawemo ndani ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna familia moja, yule mzee alienda huko akafanya maagano yake ya kishetani. Yeye alifikiri kwamba anachokifanya tu ni maagano basi kwa ajili ya kupata mali au vitu alivyokuwa anahitaji. Lakini kupitia yale maagano aliyofanya yakafungua kitu kingine katika familia, ambapo unakuta maisha ya ile familia, wale vijana kuna ambao ni madereva wamehusika kugonga watu na kuua watu katika ajali. Lakini unaweza ukafikiri tu kwamba ni ajali tu za kawaida kwamba zinatokea, wanagonga watu na watu kufa. Lakini si kweli. Sio kweli. Liko agano ambalo liko ndani ya familia ambalo linatenda kazi na kuua watu ndani ya familia. Kwa nataka kufahamu ya kwamba mpango na kusudi la Mungu alipoanzisha familia ni ili uhai wake utawale ndani ya familia na kutawala kwa wanafamilia. Lakini mauti inaweza ikaingia ndani ya familia na ikatawala. Angalia kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 14. Uone Biblia inavyoeleza. Warumi sura ya 5 mstari wa 14. Warumi 5:14, Biblia inasema maneno haya: walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo inatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Anasema walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa. Nachotaka uone tu kwamba kumbe mauti inaweza ikatawala. Mauti inaweza ikatawala. Kwa hiyo mauti inaweza ikatawala familia na watu wakaendelea kuishi ndani ya familia. Kumbe katika ulimwengu wa roho familia yao inatawaliwa na kitu kinachoitwa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mauti inaweza ikatengeneza mfumo unaoitwa mfumo wa kiutawala kabisa, ikatengeneza mfumo wa kiutawala ndani ya familia na ikaendelea kutawala hao wanafamilia. Na huu mfumo wa utawala wa mauti sio mzuri katika familia. Yaani mauti kisha jijengea mfumo wake wa utawala na huu utawala ukawepo ndani ya familia, sio kitu kizuri kabisa, kwa sababu kitatengeneza au kitaleta madhara makubwa sana katika maisha ya wanafamilia. Leo hii ziko familia nyingi zimezika watu, zimezika watoto, zimezika wazazi na zimezika wajukuu. Kwa nini? Kwa sababu ya hili agano la mauti. Na mauti kisha tengeneza mfumo wake wa utawala, itatawala maisha ya wanafamilia, itatawala vitu wanavyovifanya wanafamilia, na itatawala familia nzima. Hiyo mauti inapotengeneza mfumo wa kiutawala, huu ni mfumo kabisa Unaitwa mfumo wa utawala wa mauti. Kwa hiyo mnaweza mkajikuta ndani ya familia mnafanya vitu vinakufa, kwa sababu katika ulimwengu wa roho tayari mauti imejitengenezea mfumo wake wa kiutawala. Kwa hiyo inaua vitu mlivyo navyo, inaua vitu mlivyovianzisha. Haleluya. Ndio maana mara nyingi unashangaa wanasema sisi kwenye familia kila tunalojaribu kufanya, kila tunachojaribu kuanzisha kinakufa. Kwa nini kinakufa? Kwa sababu kama tayari kuna utawala wa mauti, vitu vinakuwa vinakufa. Mtafanya biashara, biashara zinakufa. Mtafanya kazi fulani, kazi zinakufa. Mtaamua kuwekeza, mtaamua kufanya uwekezaji katika maisha yenu, lakini kila mtu anayejaribu kufanya uwekezaji, ule uwekezaji unakufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari mauti imetengeneza kitu kinachoitwa utawala. Huu ni mfumo kabisa. Unaweza ukakaa na watu wanaweza wakaendelea kuishi, lakini kumbe tayari kuna huo mfumo wa utawala wa mauti unaendelea kutenda kazi. Kwa sababu mauti ni roho. Mauti sio lile tukio la mtu kufa. Mauti ni roho kabisa. Mauti ni roho. Haleluya. Mauti ni nini? Ni roho kamili kabisa. Mauti ni roho. Angalia kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kuonyesha kitu fulani uelewe kwamba mauti ni roho. Ufunuo wa Yohana sura ya 8 ya 6 mstari wa 8. Ufunuo wa Yohana 6 mstari wa 8. Ufunuo wa Yohana 6:8 anasema, nikaona na tazama farasi wa rangi ya kijivu kijivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye. Nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Nikaona tazama farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye. Kwa hiyo naona mauti imepanda farasi. Mauti imepanda farasi. Kwa mauti ni roho. Mauti ni roho. Hapo unaiona imepanda farasi. Alafu nyuma yake yuko mtu anaitwa Kuzimu. Kwa ninachotaka ufahamu, mauti inafanya kazi na kuzimu kwa ushirikiano. Yaani mahali popote mauti ilipo, lazima kuzimu pia iwepo. Yaani mauti na kuzimu wanafanya kazi kwa kushirikiana katika ulimwengu wa roho. Mauti na kuzimu wanafanya kazi kwa kushirikiana. Hapo unamwona mauti amepanda farasi, alafu na kuzimu naye anamfuata mauti. Na Biblia inasema wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni, manake ni magonjwa, na kwa hayawani wa nchi, manake wanyama. Kwa hiyo mauti inaweza ikajificha au ikatumia njaa kuua watu. Mauti inaweza ikatumia upanga kuua watu. Mauti inaweza ikatumia magonjwa kuua watu, na mauti inaweza ikatumia wanyama, hayawani maanake ni wanyama, kuua watu. Ndio leo unaweza ukakuta kuna watu wanakufa kwa magonjwa, kuna watu wanakufa kwa mashambulizi ya upanga, kuna watu wanakufa Kwa kupitia wanyama, kuumwa au kushambuliwa na wanyama. Sasa kwa jicho la kawaida unaweza kufikiri tu kwamba ni mnyama ndiye aliyeua. Kumbe ni mauti ameingia ndani ya mnyama na akamtumia mnyama kama sehemu ya kuua mtu. Mauti inaweza ikaingia ndani ya ugonjwa, ikatengeneza ugonjwa kumuua mtu. Na watu wakasema tu kwamba mtu amekufa kwa ugonjwa, kumbe si ugonjwa kama ugonjwa, ila mauti imetengeneza ugonjwa kumuua mtu. Kwa sababu mauti ni roho. Kama mauti ni roho, inaweza ikaingia kwenye kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utawala wa mauti unapokuwepo ndani ya familia, hiyo mauti inaweza ikatumia kitu chochote kile kutimiza azima yake kwenye maisha ya familia na maisha ya wanafamilia. Na ukitazama vifo vinavyotokea kwenye familia, si kwamba vifo vyote Mungu amekusudia kwamba vitokee na watu kwenye familia waweze kufariki. Kuna vifo vingine watu wengine ndani ya familia wanalazimishwa kufa kabla ya wakati. Haleluya.
Amen.
Yaani wanalazimishwa, si kwamba wanataka, wanalazimishwa kufa kabla ya wakati. Na kama kuna wepo huu mfumo wa mauti wa utawala, utawalazimisha tu watu, hata kama hawataki kufa, hata kama muda wa kufa hujafika, watalazimishwa kufa. Pamoja na kwamba Biblia inasema nitatimiza siku zako, au Mungu atautimiza umri wa mtu kuishi, lakini si wote wanaokufa katika familia umri wa kufa umefika. Wengine wanalazimishwa kufa kabla ya wakati. Kwa lazima tuondoe utawala wa mauti kwenye familia, tuvunje ili agano la mauti, ili watu kwenye familia waishi kama Mungu alivyokusudia, wasiweze kuondoka duniani kabla ya wakati ambao Mungu aliwapangia. Kwa sababu kila mtu Mungu anapomleta duniani amempangia wakati wake wa kuishi na wakati wake wa kufa. Lakini watu wengi wanaokufa si kwamba muda wa kufa umefika, wengine wanalazimishwa na mauti kuondoka duniani kabla ya wakati. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema kwa nini ufe kabla ya wakati wako? Kwa ni kwamba kuna wakati wa mtu kuondoka, kuna wakati wa mtu kufa, lakini mauti inapotawala familia itawaondoa watu kabla ya wakati wao. Angalia Isaya 28 mstari wa 14 mpaka wa 15. Isaya sura ya 28 mstari wa 14 na ule wa 15. Isaya 28 mstari wa 14 na wa 15, Biblia inasema, basi lisikieni neno la Bwana, enyi watu wote, enyi watu wenye dharau, mnao watawala watu hawa waliomo ndani ya Yerusalemu. 15. Kwa sababu mmesema, tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu. Pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Kwa sababu mmesema, tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu. Tumefanya agano na mauti. Kwa hiyo kumbe mtu anaweza akafanya agano na mauti kwa ajili ya familia. Yaani mtu anapatana na mauti kwa agano kwamba familia fulani wawe ni watu wa kufa.
Kuna agano la mauti. Mmepatana, tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu. Ndio maana nikakwambia mauti na kuzimu wanafanya kazi pamoja. Hapo naona anataja mauti, anataja kuzimu. Na iko mistari mingi kwenye Biblia unakuta anaeleza mauti, anaeleza kuzimu. Mauti, kuzimu. Kwa unaona hawa watu waliomo ndani ya mji wa Yerusalemu pasipo kutambua, kumbe watu wengine wameshafanya agano na mauti na wameshapatana na kuzimu kwa ajili ya watu wanaoishi ndani ya mji wa Yerusalemu. Ili mlazimu Mungu hapa ingilie kati kuwatoa hawa watu walioko ndani ya mji wa Yerusalemu kwenye agano la mauti na mapatano ya kuzimu. Kwa sababu anasema, lisikieni neno la Bwana enyi watu wenye dharau mnao watawala watu hawa waliomo ndani ya Yerusalemu, kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu. Kwa hiyo familia inaweza ikaishi na wanafamilia wanaweza kaendelea na maisha yao, lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho tayari kuna mtu ameingiza familia kwenye agano la mauti pasipo wanafamilia na familia kujua ni kitu gani ambacho kimeshafanyika katika ulimwengu wa roho. Mnaweza mkaingizwa kwenye agano la mauti pasipo kujua na pasipo kutambua nyie wenyewe. Na mauti kwa sababu ni roho itatenda kazi. Angalia, tumalizie ile Ayubu 28 mstari wa 22. Ayubu 28 ule mstari wa 22. Ayubu 28 mstari wa 22 anasema, Ayubu 28 mstari wa 22, uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Uharibifu na mauti husema. Kwa hiyo mauti ina uwezo wa kuongea. Hili jambo lazima ulitambue. Mauti ina uwezo wa kuongea kwa sababu ni roho. Ayubu anasema uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Kwa hiyo mauti si tu kwamba mauti ni uwezo wa kuongea, lakini pia mauti ina masikio ya kusikia. Mauti ina masikio kabisa kwa sababu ni roho. Na mauti ina kinywa cha kuongea. Mtu anaongea kwa kutumia mdomo au kinywa, na mtu anasikia kwa kupitia masikio. Hapa anasema uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mauti inaweza ikaongea kwa niaba ya watu waliomo ndani ya familia waweze kufa, lakini pia mauti inaweza ikasemeshwa kwa sababu ina masikio. Mnaweza mkatembea, mnaweza mkaishi ndani ya familia, kumbe mauti inaongea kwa niaba yenu katika ulimwengu wa roho kutaka kufa. Mungu wakati anamwadhibu Farao ili kuachilia wana wa Israeli, Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, wazaliwa wote wa kwanza katika nchi ya Misri watakufa. Wazaliwa wote wa kwanza katika nchi ya Misri watakufa. Maana yake ni nini? Lilitolewa tangazo la kifo kwa nchi nzima kwamba wana wazaliwa wa kwanza lazima wafe. Katika ulimwengu wa mwili wazaliwa wa kwanza walikuwa wanaendelea kuishi, lakini katika ulimwengu wa roho tayari wako chini ya tamko la kifo. Na lile tamko lilikuja kutimia kwa wazaliwa wote wa kwanza kufariki wa wana wa Israeli, wa wana wa Misri.
Ndio Mungu alitafuta njia ya kuwasaidia wazaliwa wa kwanza wana wa Israeli wasife. Lakini unaona katika ulimwengu wa mwili hawa wazaliwa wa kwanza walikuwa wanaendelea na maisha, lakini katika ulimwengu wa roho tayari limeshatolewa tamko au tangazo la wazaliwa wa kwanza kufariki. Ninachotaka tu uelewe na uweze kufahamu ya kwamba mauti inaweza ikaongea. Mnaweza mkaona leo katika familia ya kwenu mko salama, mnaendelea kuishi, lakini kumbe hamjui au hamtambui ya kwamba kwenye ulimwengu wa roho mauti inaendelea kutangaza tangazo la kifo au tangazo la mauti la kifo katika familia ya kwenu. Asinategemea lile tangazo litakuja kutimia wakati gani wa watu kuanza kufa. Lakini mtu anaweza akatembea katika ulimwengu wa mwili, lakini katika ulimwengu wa roho tayari kuna tamko au kuna tangazo la kufa pasipo kujua. Mnaweza mkawa leo kwenye familia mko wote, mnaishi wote kwenye familia na mnafurahia kwa sababu mko wote kwenye familia, lakini hauwezi ukajua baada ya muda nini kitakachotokea katika familia. Iko misiba mingi sana inaziandama familia. Kama katika familia ya kwenu hamuandami na misiba, mshukuruni Mungu. Lakini sio tu kumshukuru Mungu, lazima mpambane na mauti kuiondoa kabisa isiingie katika familia ya kwenu, kwa sababu itakapofanikiwa ikapenya kuingia, historia ya familia inabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo lazima kuvunja agano la nini? La mauti. Kuishi salama ambapo watu kwenye familia anakuona hakumaanishi kwamba katika ulimwengu wa roho hiyo familia iko salama kama ilivyo salama katika ulimwengu wa mwili. Mimi mpaka leo hii katika familia ya kwetu wako watu tumewapoteza ambao tulizaliwa wote kwenye familia lakini hawapo. Tangia nimepata ufahamu na akili ya kutambua, kuna watu nimewaona kwenye familia wanazikwa kabisa. Kwa hivi vitu unaweza kaona kwamba sisi tuko salama, lakini usijue kesho anatokea nini. Usijue baada ya mwaka mmoja, baada ya miaka miwili nini kitakachotokea katika familia. Mtaendelea kuwepo wote? Hakuna anayejua. Ndio maana mara nyingi kama wanafamilia lazima mara kwa mara kuendelea kuvunja roho ya kifo au roho ya mauti katika familia ya kwenu na kuendelea kuruhusu uzima wa Mungu uendelee kuwemo katika familia ya kwenu. Kwa sababu kama ni kuwindwa, mnawindwa kwenye familia. Kuna watu wanaweza wakatengeneza mauti. Ziko mauti za kutengenezwa. Mauti inaweza ikatengenezwa na ikaachiliwa kwenye maisha ya familia. Kwa lazima muelewe kwamba kuna watu wanaweza wakawatengenezea mauti na wakaituma hiyo mauti ikaingia na ikafanya kazi katika familia. Ndio maana swala la familia kuomba kwa habari ya kuepushwa na mauti, ni lazima wanafamilia kuendelea kuombea familia na kuendelea kuvunja agano la mauti na kuondoa utawala wa mauti usikae katika familia ya kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi tunasema mfahamu. Juzi hapa kuna ndugu yangu alikuwa ananieleza, alinitafuta akaniambia naomba msaada wako mtumishi. Akasema mimi na mke wangu tunafuatiliwa sana na mauti, tunaomba msaada wa Mungu kwa sababu hatujui nini kitakacho kutokea, kwa sababu wanashambuliwa na wanafuatiliwa na mauti kwenye ndoto kwa kiwango ambacho paka wao wameingiwa na hofu. Yeye mume na mke wanafuatiliwa na mauti. Hiyo ni familia na wana mtoto mmoja, Na yule mama ni mjamzito, lakini mauti inafuatilia familia. Kwa hiyo lazima tuvunje agano la mauti na tuondoe utawala wa mauti kwenye familia zetu, ili watu ndani ya familia waishi katika maisha na kufikia umri waliokusudiwa na waliopangiwa na Mungu alipowaleta hapa duniani. Watu wasife vifo vya kabla ya wakati. Asifiwe Yesu. Kwa hiyo tunaenda katika maombi kwa ajili ya kushughulikia hili agano la mauti na kuondoa utawala wa nini? Wa mauti kwenye familia. Nimekwambia mauti inaweza ikaua mtu au isiue mtu, lakini ikaua vitu. Haleluya. Ikaua nini? Vitu. Ukajikuta katika familia vitu vinakufa, vitu vinakufa, vitu vinakufa. Na hili jambo hata mimi niliona kwenye familia kwetu. Kila mtu anayejaribu kuanzisha mifugo inakufa, inakufa. Kabidi baadaye nifuatilie, kwa nini kila mtu akianzisha mifugo inakufa? Kumbe tayari kuna mauti inayotawala kwenye eneo la uanzishaji wa mifugo. Wazazi walianzisha mifugo ikafa. Kaka zangu walianzisha mifugo ikafa. Na mimi nilianzisha mifugo nayo inakufa. Kwa mauti inaweza ikaua vitu. Ikaua vitu kabisa. Mkajikuta kuna vitu vinaanza kufa. Mnajaribu kuanzisha miradi ya aina tofauti tofauti, lakini inakufa. Kumbe kuna agano la mauti au kuna utawala wa mauti umekaa kwenye familia pasipo nyewe kujua. Lakini ule utawala na lile agano linaendelea kufanya kazi, lakini matokeo ya kile kinachofanyika kwenye ulimwengu wa roho kitaonekana katika ulimwengu wa nini? Wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa twende mbele za Mungu, tushughulikie ile agano la mauti na tuondoe utawala wa nini? Wa mauti. Unaweza ukawepo, lakini msione matokeo yake mapema, lakini bado uko umekaa tu utawala wa mauti, lakini matokeo yake msione mapema. Lakini baada ya muda mambo yakabadilika na mambo yakaanza kujitokeza katika familia ya kwenu ambayo hamkuyategemea wala hamkuzania kwamba yatatokea, lakini yakawa yanajitokeza na kuandama katika maisha yenu. Naomba tusimame, twende mbele za Mungu. Tuhitaji msaada wa Mungu kwa ajili ya familia zetu. Tumsihi Mungu aokoe familia zetu na mauti, aokoe watu walioko ndani ya familia na mauti. Siwezi nikaingia kwa undani sana kufundisha somo la mauti. Somo la mauti ni pana sana. Somo la mauti ni pana sana. Na siku moja nikawa naeleza watu kwamba kwa nini shetani au ulimwengu wa giza wanaua watu. Hauui tu watu kwa sababu ya kuua watu. Ziko sababu za msingi za watu kufa. Ndio maana ukienda kwenye familia nyingi, yule mtu ambaye ni msaada wa familia ndiye anayekufa haraka. Yaani nenda kwenye familia nyingi, yule mtu ambaye ndio msaada, Mungu aliyemuinua katika familia kuwa msaada kwa ndugu zake, ndiye anayekufa haraka. Kwa nini? Haya ni mambo ya rohoni. Haleluya. Mauti inamuua mtu ambaye Mungu amemsimamisha katika familia.
Kwa hiyo shetani anapoingia ndani ya familia kuua kwa kuitumia mauti, anazo sababu. Kuna vitu anavyowinda ndani ya familia. Wakati niko kule Kagera, nilikuwa nafundisha kuondoa utawala wa mauti kwenye uzao, na nilisema ya kwamba mauti ili ipate nguvu ina vitu ambavyo inapita. Kwa mfano, mauti inaweza ikatumia agano lililoko ndani ya uzao. Mauti inaweza ikatumia madhabahu zilizomo ndani ya uzao, na mauti inaweza ikatumia viapo vilivyofanyika ndani ya uzao na kuua. Ndio maana utaelewa Biblia inaposema, Mungu anaposema msifanye maagano na miungu, Mungu anaposema msifanye nani, mvunje madhabahu za miungu, na Mungu anaposema msiape. Haleluya. Haya mambo rohoni yana siri kubwa sana. Mauti inaweza ikapita huko. Kama familia zina maagano ya miungu, kama familia zina madhabahu za miungu migeni, hili ni jambo hatari sana, kwa sababu mauti itatumia haya maeneo kupita na kuingia na kusababisha vifo kwa watu waliomo ndani ya familia na ndani ya maisha yao hapa duniani. Kwa tunaenda mbele za Mungu kwenda kuvunja agano la mauti na kwenda kuondoa utawala wa nini? Wa mauti katika familia zetu, ili tuweze kuishi na kutimiza lile kusudi la Mungu la kutuleta hapa duniani, na tuondoke duniani baada ya kumaliza nini? Kazi iliyotuleta hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya damu yako ya agano jipya, damu yako ya uhai inayonena mema kwa ajili yangu na kwa ajili ya familia. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya upendo ulionao kwa ajili yetu na familia zetu. Kwa jina la Yesu Kristo, ninasogea mbele zako, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa ajili ya maisha yangu. Naomba unisamehe na unitakase kwa damu ya Yesu. Uitakase nafsi yangu, roho yangu, mwili wangu na maisha yangu kwa damu ya Yesu. Ee Mungu Baba, ninasogea mbele zako kwa niaba ya familia. Ninaileta familia mbele zako nikiomba rehema, nikiomba msamaha kwa damu ya Yesu. Samehe kila uovu, samehe kila dhambi na kila jambo ambalo kama familia tumelitenda. Tunaomba rehema zako, tunaomba msamaha wako kwa damu ya Yesu. Ninaisogeza familia mbele zako. Ni kweli Baba, katika ulimwengu wa mwili hatuoni matokeo yoyote ya kile kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Inawezekana familia imeingizwa kwenye agano la mauti. Inawezekana utawala wa mauti umefunika familia yetu. Baba, naileta mbele zako jambo lolote lililotoa nafasi kwa mauti kufanya kazi kwenye familia, ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa damu ya Yesu. Nami leo Baba, ninasimama kinyume na agano la mauti lililomo ndani ya familia, familia ya kwangu, familia ya kwetu na za ndugu zangu. Ninasimama kinyume na maagano yote ya mauti. Ninavunja maagano ya mauti kwa damu ya Yesu. Agano lolote lililofanyika ndani ya familia linalohusisha mauti na kifo, leo kwenye ulimwengu wa roho ninasimama kinyume na hilo agano kwa damu ya Yesu. Ninavunja agano la mauti kwenye familia. Ninavunja agano la mauti kwa wanafamilia.
Ninavunja agano la mauti kwenye miradi na vitu ndani ya familia kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Mtu yoyote aliyehusika kuingiza familia kwenye agano, leo ninavunja hilo agano alilolifanya la mauti ndani ya familia. Mimi leo ninalivunja hilo agano kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaharibu maagano yote walioyafanya kwa niaba ya familia zetu kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaharibu hayo maagano, ninaitoa familia kwenye agano la mauti kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Familia yangu, familia yetu iliyoingizwa kwenye agano la mauti, leo ewe familia, ninakutoa kwenye hilo agano la mauti. Ewe familia, ninaondoa huo utawala wa mauti uliopo juu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninauvunja utawala wa mauti ndani ya familia yangu kwa damu ya Yesu. Ninauvunja utawala wa mauti ndani ya familia yangu, familia yetu na familia za ndugu zangu. Ninavunja huo utawala wa mauti kwa jina la Yesu. Roho za miungu zilizotengeneza na zinazoandaa mauti kwenye familia zetu, enyi roho za miungu, enyi roho za mizimu, ninavunja mauti zenu mnazotengeneza, mnazoandaa kwa ajili ya familia zetu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ni kweli katika familia zetu tumehusika kuabudu miungu migeni, tumehusika kufanya maagano na miungu, tumehusika kutengeneza madhabahu za miungu kwenye familia. Baba, leo ninapita kwenye ulimwengu wa roho, ninavunja kila madhabahu ya mauti ndani ya familia. Hizo madhabahu za mauti nazivunja kwa jina la Yesu. Hayo maagano ya mauti ninavunja kwa jina la Yesu. Viapo vyote vya mauti vinavyofanya kazi ndani ya familia na kwenye maisha ya sisi wanafamilia, leo ninabatilisha na kugeuza hivyo viapo vya mauti vilivyofanyika kwa njia za maneno kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninavunja nguvu ya mauti, maana neno lako linasema, e mauti, kuu wapi kushinda kwako? Nami leo ninavunja nguvu ya mauti kwenye maisha yangu, ninavunja nguvu ya mauti kwenye familia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu yoyote ya mauti inayotenda kazi kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, ninavunja hiyo nguvu ya mauti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mahali popote mauti inapopata nguvu kwenye familia na maisha yetu, ninaharibu hayo maeneo kwa jina la Yesu. Ninaharibu hayo mazingira kwa jina la Yesu. Ninaondoa utawala wa mauti kwenye familia. Ninavunja agano la mauti kwenye familia. Madhabahu zote za mauti zinazofanya kazi kwenye familia ninazifuatilia kwenye ulimwengu wa roho. Ninavunja hizo madhabahu za mauti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Mungu, anza kuvunja madhabahu za mauti katika familia yako au katika familia kwenu.
Vunja hizo madhabahu za mauti. Vunja kila madhabahu ya mauti inayofanya kazi katika familia ya kwenu au katika familia ya kwako.
Ikarabakonderebosaka.
Vunja hiyo madhabahu ya mauti.
Yorobobosaka. Yorobobosaka. E Baba yetu na Mungu wa mbinguni, niko kinyume sasa na hiyo agano na utawala wa mauti katika jina la Yesu. Ninavunja, ninavunja, ninavunja.
Karoko sakaroko makasiki. Rakabosi kirika maika sakapo. Ranga kosi kirika baika rokoma. Risi kirika maika saka. Raka maika roko baika siki. Ringa kobaika saka rokoma. Risaka maika rokopa. Ringa kobosi kirika. Maika rongo saka roko baika. Risanga koroko baika. Ranga kobosi rika. Maika rongo sikirika. Baika rokoma. Rika moko saika. Ranga kobaika siki. Ringa kobo sikirika. Maika rokoma. Risakama. Ringa kobo siki. Ringa kobaka. Rainga kosiki. Raka maika roko saka ringa kobo risa kamaka roko maika siki ringa koma raika saka rokoma risekimika raka maika saka. Kwa jina la Yesu Kristo ninavunja madhabahu za mauti ndani ya familia. Kwa jina la Yesu, madhabahu zote za mauti zinazofanya kazi ndani ya familia yetu leo ninavunja hizo madhabahu za mauti zinazofanya kazi katika familia. Kwa jina la Yesu Kristo ninabomoa hizo madhabahu, nasambaratisha madhabahu zote za mauti ndani ya familia zetu kwa jina la Yesu Kristo, ndani ya familia za ndugu zetu, ndani ya familia za wazazi wetu, ninavunja madhabahu zote za mauti, kila madhabahu ya mauti inayofanya kazi ndani ya familia, ninasambaratisha hizo madhabahu za mauti kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo ninapita kwenye ulimwengu wa roho ndani ya familia zetu, ninapita kwenye ulimwengu wa roho ndani ya familia zetu, tunavunja hizo madhabahu za mauti ndani ya familia zetu kwa jina la Yesu Kristo. Tunabomoa hizo madhabahu za mauti tulizojenga sisi au zilizojengwa kwa siri katika familia zetu ili kusababisha mauti, ili kusababisha vifo. Leo tunafuatilia hizo madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Tunafuatilia hizo madhabahu, tunavunja kwa jina la Yesu Kristo. Hizo madhabahu za mauti tunazivunja leo kwa jina la Yesu Kristo. Tunabomoa hizo madhabahu za mauti ndani ya familia, hizo madhabahu za mauti walizojenga wachawi, walizojenga waganga, walizojenga wanadamu, leo tunazisambaratisha, tunazibomoa, tunazivunja hizo madhabahu zote za mauti ndani ya familia zetu, hizo madhabahu za mauti ndani ya familia za wazazi wetu, hizo madhabahu za mauti ndani ya familia za kaka zetu, dada zetu, wadogo zetu, tunavunja hizo madhabahu za mauti kwa ndugu zetu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu tunabomoa hizo madhabahu, tunavunja hizo madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Tunabomoa hizo madhabahu za mauti kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho tunavunja kila madhabahu ya mauti inayotenda kazi leo. Tunazifuatilia hizo madhabahu za mauti, tunazifuatilia, tunazibomoa, tunazivunja kwenye ulimwengu wa roho, kwenye familia zetu, kwenye maisha yetu. Tunavunja hizo madhabahu za mauti kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Tunabomoa, tunavunja madhabahu zote za mauti leo, tunaziangusha, tunaziangusha hizo madhabahu za mauti kwenye familia zetu, tunaziangusha hizo madhabahu za mauti kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunaangusha hizo madhabahu zao, tunaangusha hizo madhabahu za mauti leo, tunaziangusha kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa mauti kwenye familia zetu, tunakataa mauti kwenye familia za ndugu zetu, tunakataa mauti kwenye familia za wazazi wetu. Hizo madhabahu zinazofanya kazi kutengeneza mauti, hizo madhabahu zinazofanya kazi kukaribisha roho ya mauti, tunabomoa, tunavunja hizo madhabahu za mauti kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu tunaitoa familia, tunatoa familia zetu kwenye mauti, familia zetu zilizoshikiliwa na mauti leo tunazitoa familia zetu kwenye mauti, tunatoa familia zetu kwenye mauti kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunaziondoa familia zetu kwenye maagano ya mauti, tunaziondoa familia zetu kwenye madhabahu za mauti kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Hizo madhabahu zinavunjika, hizo madhabahu za mauti zinavunjika, zinavunjika, zinaachilia familia yako, zinaachilia familia yenu. Hizo madhabahu za mauti zinaondoka, zinaondoka, zinaondoka leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Tunavunja utawala wa mauti kwenye familia zetu, tunavunja utawala wa mauti uliojengwa unaotenda kazi kwenye familia zetu, tunavunja huo utawala wa mauti kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunaharibu hizo mauti zote, tunaharibu hizo mauti zote, vifo vyote vilivyoandaliwa kwenye maisha yetu, vifo vyote walivyoandaa kwenye familia zetu, tunavunja hivyo vifo, tunaondoa hivyo vifo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunasambaratisha, tunasambaratisha vifo vyao, tunasambaratisha mauti zao kwenye familia zetu, kwenye maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ewe mauti, achilia maisha yangu. Ewe mauti, achilia maisha yetu. Ewe mauti, achilia familia zetu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Marokosaka. Yes. Rakaboko rikasaka. Rakamokosiki. Rakaboko rikasaka. Maroko sikirika. Maikaroko saka. Renga koro. Familia yako inaondolewa kwenye hiyo mauti. Familia zenu zinatoka kwenye hiyo mauti. Hiyo mauti inaachilia familia. Hiyo mauti inaachilia familia yako. Hiyo mauti inaachilia familia yenu. Familia yenu inaachiliwa na hiyo mauti. Familia yako inaachiliwa na hiyo mauti. Kwa jina la Yesu Kristo tunakataa mauti zote. Tunakataa mauti kwenye maisha yetu. Tunakataa mauti kwenye familia zetu. Tunakataa kila mauti inayopita kwenye maisha yetu, kwenye mifugo, kwenye mashamba, kwenye miradi. Tunavunja hizo mauti, tunavunja hizo mauti kwenye kila eneo la maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunaondoa hizo mauti, tunavunja hizo mauti, tunasambaratisha na kubomoa hizo mauti, madhabahu za mauti, maagano ya mauti, viapo vya mauti. Leo tunavunja, tunasimama kinyume na hayo maagano, tunasimama kinyume na hivyo viapo vya mauti katika familia zetu, katika familia zetu tunasimama kinyume kwa jina la Yesu Kristo, tunasimama kinyume kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunasimama kinyume na kila mauti kwenye familia zetu, tunasimama kinyume na kila mauti kwenye familia zetu kwa jina la Yesu Kristo. Tunabadilisha hizo mauti kwenye ulimwengu wa roho, tunasimama kinyume katika ulimwengu wa roho na kila mauti, na kila mauti kwenye familia zetu, kwenye maisha yetu, tunasimama kinyume na hizo mauti kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Tunasimama kinyume na hizo mauti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Hayo maagano ya mauti tunavunja, maagano ya mauti kwenye maisha yetu, tunavunja maagano ya mauti kwenye familia zetu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninabomoa, ninavunja hayo maagano, kila agano la mauti linalofanya kazi kwenye maisha yangu, kila agano la mauti linalofanya kazi kwenye familia zetu, leo Ninavunja hayo maagano ya mauti, hayo maagano ya mauti tunayavunja kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo tunavunja hayo maagano ya mauti waliofanya kwenye familia zetu. Kila agano la mauti lililofanyika kwenye familia zetu, tunasimama kinyume na hayo maagano ya mauti, tunavunja hayo maagano ya mauti kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu, kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, tunavunja hayo maagano ya mauti kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunavunja hayo maagano ya mauti kwenye familia zetu, familia za wazazi wetu, familia za kaka zetu, familia za dada zetu, familia za wadogo zetu. Tunavunja hayo maagano ya mauti kwenye familia, kwenye familia, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunavunja, tunavunja, tunavunja hayo maagano ya mauti, tunayaondoa kwenye familia, tunaondoa hayo maagano ya mauti leo, tunaondoa hayo maagano ya mauti kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunavunja hayo maagano ya mauti kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo ninavunja utawala wa mauti kwenye maisha yetu, ninavunja utawala wa mauti kwenye familia zetu, utawala wa mauti uliokaa kwenye familia leo ninausambaratisha, leo ninauvunja, leo ninauondoa huo utawala wa mauti kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo ninaondoa huo utawala wa mauti kwenye maisha yetu, huo utawala wa mauti kwenye familia zetu. Tunavunja utawala wa mauti kwenye familia zetu, utawala wa mauti kwenye nyumba zetu. Leo ninavunja, leo ninavunja utawala wa mauti kwenye familia za wazazi wetu, utawala wa mauti kwenye familia za watoto wetu, utawala wa mauti kwenye familia za ndugu zetu. Leo navunja huo utawala wa mauti, huo utawala wa mauti leo tunauvunja, leo tunavunja tawala zote za mauti, kila aina ya utawala wa mauti unaofanya kazi, tunavunja huo utawala wa mauti kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunavunja kila aina ya utawala wa mauti kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu. Tunavunja huo utawala wa mauti, tunauondoa kwenye familia zetu, tunauondoa huo utawala wa mauti kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Ewe mauti, achilia maisha yetu. Ewe mauti, achilia familia zetu. Ewe mauti, achilia nyumba zetu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu tunakuamuru mauti, ondoka kwenye familia, ondoka kwenye familia zetu, ondoka kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Tunakuondoa ewe mauti, ewe mauti, tunakuondoa kwenye familia zetu, kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo.
Roho ya mauti anguka katika jina la Yesu. Roho ya mauti anguka katika jina la Yesu. Roho ya mauti anguka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Maroko sikirika maikasaka rakaboko ringa sakarokopo rakamoko saika ringa koroko baikasaka ranga koborika sikirika maikasokopo ranga kosikirika makaroko sainga korika bakasiki ringa kosaka rokoba ringa kosaka ranga kosikirika maikaroko maikasiki ringa kosa raika mokosi ringa ko paika rokosa risiki ringa ko paika rokosa raingako risiki maika rokosa Ringa kobo, risikimi, ringa kopo, raka, maikasiki, ringa kopo, ringa kosa, ringa ko, raika bokosa, ranga ko, painga kori, singa kora, maika saka, rikabo, rainga saka, risikimi, ringa kopo, raka saka, rokoma, risaka, rainga kopo, rakaba, raikasi, raingako, paikaroko, maisaka, raikabosi, rikamo, raikabosa, raikamaka, rokosi, ringako, rosaka, rangakosi, rikabokosaka, ringakosa, raika, mairika, risangako, rokoma, risaka, makarokosi, ringakobo, rikapo, rangakosi, rika, maikarokosa, ringakopo, rikabo, ringasaka, raika, maikasiki, rikamokosi, rika, makarokosa, ringako, paikarokosi, ringako, paikara, maikasaka, ranga, kaipiri, saikaroko, maikaroko, risaka, maikaro, shingakora, paikarosi, ringa, kairokoma, risaka, raingako, paika, rika, shaikaro, maikari, singako, raika, paikarokosi, ringakoma, risakama, raikama, rika, paikaro, saikama, ringa, kaimarokosi, rikama, raikasiki, ringa kopo, raikama, shaikapo, rika, bainga soko, rikamako, raikasiki, ringa kopo, rikamasi, rika, maikarokosa, raikama, ringa kopo, raikasingiki, rika, paikarokoma, shakapo, ringa, maikasaka, raika, maikasiki. Sema Bwana Yesu, siku ya leo nimesimama kwenye ulimwengu wa roho na nimevunja maagano yote ya mauti yaliyokuwemo ndani ya familia, na leo nimevunja madhabahu za mauti zilizokuwa zinatenda kazi katika familia. Nimevunja utawala wa mauti uliokuwemo ndani ya familia kwa jina lako Yesu Kristo. Baba, ninaamini ya kwamba huu utawala na hizo madhabahu na hayo maagano yamevunjika kwenye familia na katika maisha yetu kama wanafamilia. Kwa jina la Yesu Kristo, ninajitenga na kila aina ya mauti kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu. Familia yangu ninaitenga na kila aina za mauti kwa damu ya Yesu. Familia zetu tunazitenga na kila aina ya mauti kwa damu ya Yesu. Mauti zote zilizoandaliwa hazitatokea katika maisha yangu na maisha ya familia kwa jina la Yesu. Ee Mungu Baba, nimetangaza kwenye ulimwengu wa roho na roho ya mauti imesikia ya kwamba haina uhalali tena kwenye maisha yangu na ndani ya familia kwa damu ya Yesu. Ninaomba ee Mungu, ule uhai wako udhihirike kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninaomba Baba, ule uhai wako uonekane kwenye maisha yetu ndani ya familia. Baba, ninakiri uhai wako kwenye familia zetu kwa jina la Yesu. Tunatangaza roho ya uzima kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu. Ninatangaza roho ya uzima kwenye kazi zetu kwa jina la Yesu. Ewe familia, ninakuunganisha na uzima wa Mungu kwa damu ya Yesu. Ewe familia, ninakuunganisha na uhai wa Yesu kwa damu ya Yesu. Ewe familia, ninakuunganisha na roho ya uzima kwa damu ya Yesu. Ewe familia, pokea roho ya uzima, pokea roho ya uhai. Ewe familia, pokea roho ya uzima, pokea roho ya uhai kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo ninaingiza uhai na uzima kwenye familia ya kwangu na familia zetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatangaza uhai na uzima wa Mungu Baba kwenye familia zetu tangu leo na siku zote kwa jina la Yesu. Ninakataa vifo cha ghafla kwangu mimi kwa damu ya Yesu. Ninakataa vifo vya ghafla kwenye familia kwa jina la Yesu. Ninavunja mipango yote ya vifo vinavyotokea kwa ghafla, ninavifunga kwenye familia kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba kila mtu ndani ya familia aweze kuishi katika ule umri uliompangia hapa duniani kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaomba Baba, mkono wako uhusike na familia yangu na familia yetu kuanzia leo na siku zote kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako. Baba, ninakushukuru. Asante kwa sababu ya maombi ya watumishi wako na wanao. Wamesimama mbele zako kwa niaba ya familia zao na kwa niaba ya familia za ndugu zao. Wameomba, wametamka maneno. Ninaamini ya kwamba umesikia na umetenda. Ulimwengu wa roho umesikia na mauti pia imesikia, kwa sababu ina masikio kile ambacho watumishi wako wamekitamka. Nami ninayagonga muhuri maombi haya kwa damu ya Yesu, tukiamini ya kwamba Mungu umesikia na uhai wako na uzima wako umeuachilia, na ndio utakaotenda kazi katika maisha yetu, katika maisha ya familia na ndani ya familia zetu na nyumba zetu, tangu leo na hata milele. Asante kwa sababu ya ulioyatenda katika maombi haya. Asante kwa sababu ya yale ambayo unaendelea kuyatenda na kuyathibitisha kupitia maombi haya. Ninawakabidhi watumishi wako na wanao mikononi mwako. Uwepo wako na ulinzi wako uendelee kuwa pamoja nasi. Neema yako iendelee kutuhifadhi na mkono wako Mungu uendelee kutupigania. Asante kwa sababu ya malaika ambao wanaendelea kutenda kazi upande wetu katika mazingira yote. Malaika wako kazini kwa ajili yetu. Ninakushukuru kwa ajili ya familia zetu, ninazikabidhi mikononi mwako, na maisha yetu, nafsi zetu, roho zetu na miili yetu tunaendelea kuikabidhi katika madhabahu yako kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu endelee kuwa pamoja nasi, kusema nasi, kutufundisha na kutuongoza na kutuelekeza kwa utukufu wa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaomba na kushukuru. Amen. Pigia makofi Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Naomba uweze kuketi. Naomba uweze kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hili ambalo tumesimama nalo mbele za Mungu kwa niaba yetu, lakini pia kwa niaba ya familia. Tunaamini kwamba Mungu anaendelea kutenda kazi. Haleluya. Tutakuwa na kipindi kingine cha tano Tutakuwa na kipindi kingine cha tano, cha nne. Tutakuwa tena na kipindi cha nne ambacho sasa tutahusika na maeneo mbalimbali kwa ajili ya maisha yako binafsi katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo katika kipindi hicho tutayapitia kwa ajili ya kuyaomba na kwa ajili ya kujifungua katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Tutapita kwenye maeneo yale ambayo Roho Mtakatifu ataruhusu tupite na tutajifungua katika hayo maeneo ambayo yana uhusiano na roho za miungu au roho za mizimu katika maisha yetu. Haleluya. Ili tuweze kukaa na kuishi katika yale maisha Mungu aliyofanyeje, aliyotupangia na aliyotukusudia tuweze kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakapomaliza hicho kipindi cha nne, tutakuja na kipindi cha tano ambacho ndio kipindi chetu cha mwisho kwa ajili ya kumaliza kabisa hii huduma Mungu ambaye ametujalia ndani ya siku hizi mbili. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo hicho kipindi cha tano ndio tutakuwa na muda wa kwenda sasa kufungua na kumshukuru Mungu kwa ajili ya yote ambayo tumeenda nayo. Kwa kipindi cha nne kitahusu sana eneo la kufunguliwa. Tutapita kwenye ulimwengu wa roho kujifungua katika maeneo kadha wa kadha ambayo yana uhusiano na maisha yetu kutokana na asili tulizopitia na kutokana na miungu ambayo inatenda kazi na kupata uhalali kwamba na sisi iendelee kutushikilia. Haleluya. Kwa tutapita huko katika yale maeneo na tutajifungua. Kwa kitakuwa ni kipindi ambacho kitachukua muda kidogo kwa sababu ya kuingia katika maombi na kushughulikia mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo kwa muda huu tutatulia kidogo, tutapumzika kidogo, alafu tutapata tena muda wa hicho kipindi sasa cha nne ambacho tutasimama nacho. Bwana Yesu asifiwe.